Tuna takribani siku moja tu ambayo imebakia kuelekea ile siku ya fainali ambayo inafanyika pale katika uwanja wa Nelson Mandela. Kumbuka ni fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba dhidi ya Namungo, mchezo utakaopigwa siku ya Jumapili tarehe 2 ya Agosti. Lakini mapema asubuhi ya leo tulipata nafasi ya kwenda kutembelea hizi klabu zote mbili ambazo zimeenda kufanya kurudisha kwa jamii, ambapo ni moja ya kituo cha kuendeleza michezo hapa Sumbawanga.
Namungo ndio chama.
Mimi nafikiri programu ya TFF wanafanya ni nzuri. Unajua kama unataka mpira uendelee lazima uanzie chini, lazima uanzie kwenye development ya vijana. Na hiki ni ambayo unajua tulikuja Sumbawanga tunaona kidogo na viwanja viko sio vizuri, lakini kwa hayo yote yanaeleweka kwa ajili hamna timu. Kwa hiyo naamini kama hao vijana wakiwahamasisha, kesho kesho kutwa ndio watakuwa wachezaji wa Sumbawanga na wao ndio watakuwa wachezaji wa national team. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana.
In my opinion, now I'm going to talk a little bit against TFF maybe, it's not by bringing one team for 3 days here that will motivate people around, because that will motivate people for a week externally, because you give them an impulse from the outside.
Hapa ni Sumbawanga na kuna wenyeji wetu ambao ndio wenye mji wao wa Sumbawanga. Huwezi kwenda sehemu yoyote bila kuwatafuta wenyeji, na tukapata nafasi ya kumtafuta mwenyeji wetu Mzee Kataushanga, na hakukosa jambo la kutuambia.
Jina lake linaitwa Chakameaemba. Chakameaemba maana yake ni nini? Nilikausha ziwa. Nilisema Yanga hawezi kuja huku, lazima tumtoe Yanga ili Namungo aqualify kwenda mashindano ya kimataifa. Maana vinginevyo Yanga ingeingia Namungo lazima angelala kwa Yanga.
Kwa hiyo hii mipango kumbe ilipangwa zamani kabisa.
Tumeipanga mapema kabisa. Baada ya kutupa sisi tunasema ni timu gani sisi tumepanga. Sio wewe utupangie, sisi tumepanga kama watu wa Sumbawanga.
Wengi wanasema Simba atashinda, wengine wanasema kwamba Simba atamwachia Namungo, wengine wanasema kwamba Namungo atashinda. Tunataka tukusikie sasa kauli yako Kataushanga, mechi itakuwaje, matokeo yatakuwaje na nani atashinda?
Kwa sababu sisi tumepanga timu hizi kuja, tulikuwa na makusudio maalum kwamba hizi zikishiriki mashindano zipate baraka kutoka Sumbawanga, kwa sababu Sumbawanga huwa hatushindwi jambo. Kwa hiyo watakapotoka hapa wanatoka na nguvu mpya ya wana wa Sumbawanga, na Mungu atapata baraka zake na Simba atapata baraka zake, kwa sababu sisi ndio tumepanga. Ili washiriki vizuri, lazima watu waende wanaofanana. Simba na Namungo ni watu wanaofanana. Unaweza kauliza, lakini mimi nimekuambia hilo nikiwa na maana. Wanafanana kwa sababu Namungo imetoka uwanja wa unaitwa Majaliwa Stadium. Sasa kwa nini tusiwape support watu ambao wanasubutu kutawanya, yani kufungua fursa, kuliko kukaa mahali pamoja, kwamba kumbe na sisi tunaweza, ili kutoa hamasa kwa watu wengine. Ndio maana yetu ndio hiyo. Na lengo la mazumuni kwamba Namungo na Simba wafanye vizuri, na sisi tuna hakika watafanya vizuri, na tuko nyuma yao kwa gharama yoyote.
Kuna watu wanahisi labda Jumapili ile mvua mvua nini radi radi nini, labda hebu wahakikishie usalama ukoje?
Mimi kama mwenyewe ndio kama nilivyokuambia, nilikausha ziwa, maji ni kama kawaida kwangu, ni nyumbani. Yaani wakati wote nikiamua ikishuke ishuke, ikatai isikatai, ndio kazi yangu. Lakini tunafanya kitu kulingana na wakati. Usifanye kwa mazoea. Ukizoeleka utachokwa. Kwa hiyo siku nyingine tutacheza vingine, siku nyingine tutacheza vingine. Kwa hiyo mpira tunaipanga kama tulivyopanga. Lakini lazima nikueleze kama mtangazaji, Sumbawanga huwa haipangiwi jambo. Sumbawanga huwa haipangiwi jambo. Ukipanga tunapangua uliopanga. Haipangiwi jambo. Sisi tunacheza na kile ulichopanga. Kama je kina faida au kina hasara. Sasa ukija umeleta kwa kuleta hasara, sisi tunasema hapana. Hii hapana. Huo ni mji wa swali.
Kataushanga, unataka kuniambia kwamba mechi ya Simba na Namungo haitokuwa na vitu vyovyote zaidi ya mpira pale uwanjani?
Yaani tunacheza mpira wa kistaarabu. Kama sisi wazee wa mji tutauchezesha mpira kistaarabu kama tulivyopanga. Mpira utakuwa safi, hatutapeana aibu sana. Ni maamuzi yetu tutakayofanya. Lakini sitaki waseme natoa natangulia, lakini mimi naenda kwa dakika 90. Mpira unaochezwa ni gozi, lakini ndani mna upepo. Sasa upepo na gozi, kinachosukuma ni nini? Ni upepo. Sasa huwezi kupeleka kitu kingine. Sasa wewe kama mchezeshaji wa mpira lazima ujue siri ya mpira. Hata formula unazozitoa, sisi tunaangalia formula unatumia formula gani. Ye inafanana na mpira wenyewe unaocheza. Lakini kwa mpira wa Jumapili na waalika watazamaji na watu wa Sumbawanga kwamba wajae wakapate burudani ya uhakika.
Hebu tupe matokeo. Watu wanataka kupata matokeo, tu wanataka kujua matokeo yatakuwaje.
Unajua sasa hivi watu wanabeti sana. Sasa unaweza ukakuta unaachia mbuzi wenzako wanakula tu. Sasa hili swala mtu anayetaka kujua, wewe kama mtangazaji nitakwambia kimya kimya, isitoke hadharani. Lakini matokeo ninayo mimi. Mpaka sasa hivi matokeo ninayo. Lakini siwezi kuyatoa hadharani.
Mechi inaenda kwenye penati, penati au dakika
Nasema matokeo ninayo. Matokeo ninayo. Anayetaka agaramie apate majibu yake.
lakini matokeo unayo.
Ninayo mpaka sasa.
Na mechi ya Simba na Yanga ile ya 4-1, ulikuwa unajua matokeo yale yatakuwa vile?
Vizuri sana, tena umeniuliza swali zuri sana. Mimi wakati Simba na Yanga wanacheza, mimi nilihama nyumba yangu kuenda kuipeleka Yanga kwenye shimo. Na mwenzangu aliyoko hapa kuna sehemu inaitwa Shimoni. Nienda nikalala siku 6 pale. Nimeacha nyumba yangu na mke wangu. Namwambia Yanga namuingiza Shimoni. Afu nikawaambia pale tunaona mpira pale kwamba kama mimi jalala hapo Shimoni, Yanga atatoka. Lakini kama nimelala hapa hatoki. Tena nakula nyingi. Hatokienda ukiwauliza watu wa Shimoni watakupa habari hii kama nilivyokuambia. Hawa wanakula nyingi leo. Na nimekuja nithibitishe, niko hapa mlangoni. Wao tulipanga, tulijua. Nilijua kabisa Yanga anakufa.
Na ukawepo kabisa kushuhudia.
Nimeona live. Nimeona live kwa njia yangu, alafu nimeona live kwenye kioo. Maana na mimi naona kwenye kioo changu. Kioo changu kikiambia hapa hapa basi. Mimi siongee kitu ambacho hakiko kwenye mfumo. Mimi ninachosema ni kile nilichotenda. Kuna kutabiri kwa kutabiri tu, na kuna wengine kutabiri na kutenda. Mimi natabiri na kutenda. Sitabiri tu wewe sijui nimeota, natenda kwanza na nafanyia majaribio. Majaribio akishasema okay, okay ndio nasema. Ni mkoa wa heshima. Hatuna vurugu. Hatukufikirii mabaya wewe. Wewe mwenyewe ujichokoze. Lakini kwa mpira kama mimi mwanasoka wa Sumbawanga niliipandisha Ujenzi Rukwa, nasema sisi uwanja tunaufahamu. Wewe cheza cheza, lakini ukiingia kwenye 18 hautoki. Sisi tunasema ukiingia hapa kwetu hautoki. Yaani ufanye vyovyote hautoki. Kumwitu pole. Wafipo anajua. Kumwitu pole. Yaani kwetu hapana.
Kwetu hapana.
Yaani wewe ukija hautoki. Hautoki.
Haya, jambo lingine. Nyie muona Sumbawanga muda mrefu hamna timu kweli inacheza hata daraja la kwanza ligi kuu, hamna mpango huo, hamtaki au kuna tatizo gani?
Timu ya ligi daraja ya kwanza kama nilivyokueleza, mimi mwenyewe nilianza kufanya mikakati hiyo mwaka 91 nilipoenda Dar es Salaam, na kama mimi mpenzi wa Simba, na wakati huo nilikuwa sio mwanachama, nikaenda kwa mzee Juma Salum, ni marehemu mpaka leo, na wakati huo katibu mkuu alikuwa Mwanakatwe, mwenye mzaliwa wa mkoa wa Rukwa. Nikasema wazee wetu wametengeneza uwanja, yani wafe bila kuona mpira haiwezekani. Nikamwambia baba, kabla hujafa lazima uone Simba na Yanga hapa, uione Yanga yako unayoipenda na uione Simba yangu ninayoipenda mimi. Ndipo nilianza mikakati. Tulipoipandisha mpira unataka kwanza watu wenye moyo wa kuthubutu na moyo wanaojali umma unataka nini, sio wewe unataka nini. Sasa wewe tunakupa uongozi, badala ya kuifanyia umma unafanyia umma wako, hamwezi kwenda. Mimi nikiingia kila tajiri yoyote alikuwa ananipa hela kwa sababu anajua mimi nitapeleka panapohusika. Sio nimeenda kwa ajili ya njaa, nimeleta Na nawaeleza kwamba mpira unapokuja hapa tunafanya biashara nyingi, kila fursa inapata, mgahawa atapata, anayelala, hospitali, magari. Sasa hizi fursa zote mkiwaunganisha hawa watu mkawa kitu kimoja, mpira unachezwa. Lakini ni nani atakayeshika? Lazima mjipange, kuanzia viongozi wa vilabu, viongozi wa wilaya, mkoa na hadi kadhalika wilaya zote. Sio wetu mimi kwa sababu ni mbunge wa Sumbawanga mjini, mbunge wa Kwela hawezi kuchangia hili. Taa kwanza ni mjini. Kila kitu kinaanza hapa mjini. Sasa ni nani awashawishi na nani wako tayari? Lakini sasa hivi miaka ile tuliyokuwa tulikuwa na timu, sasa hivi fursa imekuwa kubwa sana. Tena gesi zimeongezeka, njia zimekuwa safi, na hata kipindi kile sisi tulikuwa tukienda kucheza mechi kwa mkoa mwingine, sisi wanapokuja hapa sisi tunakuwa tunawapa mara 4 ya hela tunayoenda kupata kwenye viwanja vingine. Kwa hiyo uwanja wa Nelson Mandela sio uwanja wa njaa, ni uwanja wa neema. Yaani mchezo wote tutakaoleta hapa, uwe ni mpira kama fiesta, lazima tunajaa kwa sababu ni watu wa sports.
Mimi nataka tuambie kwa nini uliitwa uwanja wa Nelson Mandela?
Nelson Mandela uliitwa baada ya huu uwanja ulipojengwa, ilikuwa uitwe Nyerere Stadium. Baba wa taifa marehemu Julius Kambarage Nyerere akasema hapana, nyie mkoa wa Rukwa hamtaki muandike jina hili, nyie ni watu wa mapambano, na wapa jina Nelson Mandela. Maisha ni mapambano, maendeleo ni mapambano. Mkikumbuka Mandela ndio maana ya uchumi, ndio akatuita Nelson Mandela. Baba wa taifa mwenyewe ndiye alitamka mwenyewe baada ya kukataa jina lake.